Shirika la viwango nchini TBS limeuagiza uongozi wa kiwanda cha kusindika maziwa cha Kilimanjaro Creameries Limited kilichopo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kuacha kutumia nembo ya ubora wa bidhaa ya shirika hilo wakati bidhaa zake hazijafanyiwa vipimo na kupata leseni. Afisa uhusiano wa TBS Rhoda Andusamile amesema kuwa iwapo uongozi wa kiwanda hicho utakaidi na kuendelea kutumia nembo ya ubora wa bidhaa ya shirika hilo bila kufuata taratibu za kupata leseni, mmiliki wa kiwanda hicho atachukuliwa hatua kali za kisheria. Tuungane na Khalifa Mshana kwa ripoti zaidi.
Wakaguzi wa shirika la viwango nchini TBS wakifanya ukaguzi katika kiwanda cha kusindika maziwa na kujionea bidhaa zinazozalishwa zikiwa na nembo ya shirika hilo wakati hazijathibitishwa. Afisa uhusiano wa shirika la viwango nchini akizungumza mara baada ya kukagua kiwanda hicho amesema kutumia nembo ya ubora bila bidhaa kukaguliwa ni kuficha ubovu wa bidhaa kwa walaji, jambo ambalo litahatarisha maisha ya watu.
Tunaotoa kwa wenye viwanda wengine ni kwa kweli wahakikishe kwamba wanafuata taratibu, wathibitishe ubora wa bidhaa zao kabla hawajaenda sokoni. Na mbaya zaidi, kwa hawa ambao wanatumia alama yetu vibaya, kwa kweli tutawachukulia hatua kali za kisheria, kwa maana kwamba wanakuwa wamekiuka utaratibu, wanawadanganya wananchi. Mwananchi anajua kwamba ile bidhaa imethibitishwa ina ubora unaotakiwa, kumbe ubora wake haujulikani. Kwa hiyo anaweza kuwa anazalisha bidhaa ambayo iko chini ya kiwango, lakini ameweka alama ya ubora ya TBS, mtumiaji anatumia anapata madhara.
Mwanasheria wa shirika la viwango nchini Yunus Lema amesema sheria inakataza mtu yeyote kutumia nembo ya ubora katika bidhaa anazozalisha bila kuthibitishwa na TBS, na anayepatikana atakumbana na adhabu.
Hili katika kifungu cha 27 imeainisha adhabu anayochukuliwa mtu anayekiuka kanuni na taratibu za viwango, ambapo atapigwa penalty ya kiasi cha fedha kisichopungua milioni 50 na kisichozidi milioni 100 ama kifungo cha miaka 2 au vyote kwa pamoja.
Trona Emmanuel ni afisa udhibiti wa shirika la viwango TBS. Anaeleza kasoro ambazo wamezibaini katika ukaguzi kwenye bidhaa za kiwanda hicho cha kusindika maziwa.
Kimsingi ni kwamba hatujathibitisha ubora wa bidhaa hizi. Kwa hivyo wameweka alama ya TBS, kwa mfano kama hii inasomeka ni pasteurized and homogenized milk, na ni cultured milk, lakini wameweka kiwango namba TZS 1220. Kimsingi kiwango hiki si sahihi kwa bidhaa hii. Bidhaa hii ilitakiwa iwekwe TZS 251 kulingana na kiwango chetu cha maziwa fresh.
Viongozi wa kiwanda hicho hawakutaka kuzungumza, walijificha. Walipopigiwa simu mmiliki wa kiwanda hicho na afisa uhusiano wa shirika la viwango nchini akahoji kwa nini shirika hilo limeenda kiwandani hapo na askari pamoja na waandishi wa habari.
Kuzuia kama umamuzi ndivyo hivyo, mtasikitika sana kwa sababu kuna wazee wa kulima ambao tunachukua hapo,
Lakini utaratibu unatakiwa kufuata, msikiuke taratibu. Na nyie TBS sio kwamba mjui, na umesema umeshafanya kazi serikalini zaidi ya miaka 20, utaratibu unaujua.
Nimekuelewa
Sasa mpaka leo huja certify hizo product zako na unaweka alama ya ubora ya TBS, unawadanganya wananchi.
mama, mimi nimekuelewa sana kwamba kazi ni moja tu, kazi ni kufunga kiwanda.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa, asante sana.
Mungu wangu, mimi nifanye nini?
Sheria inatamka wazi kuwa bidhaa zote zinazotumia nembo ya TBS lazima zikaguliwe kila baada ya miezi 4 ili zibaki katika ubora huo kwa muda wote ili kulinda afya ya walaji. Nikiripoti kutoka Siha mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.